Jambo lingine ambalo siwezi kumsahau Mzee Mkapa ni wakati wa harakati za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kama mnavyofahamu, kipindi cha kampeni kinapofika, kila mwenye nia ya kugombea nafasi fulani ya uongozi huwa anawatafuta watu ambao anaamini watamuunga mkono. Mimi pia kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 nilifanya hivyo. Nilikwenda kwa Mzee Mwinyi, nilienda kwa Mzee Mkapa na nilienda kwa Mzee Kikwete. Kwa kuwa leo ni siku ya Mzee Mkapa, naomba mniruhusu niwaeleze kilichonipata kwa Mzee Mkapa nilipokwenda kumweleza nia yangu ya kutaka kugombea urais. Kwanza kabisa, wakati mimi nataka kwenda kwa Mzee Mkapa, nikagundua kuwa wagombea wenzangu karibu wote wa CCM walikuwa tayari wameshaenda. Hapa ikanikumbusha historia kwenye Biblia ya Isaka na Yakobo. Hata hivyo sikukata tamaa, nami nikaenda na kumweleza Mzee Mkapa kuhusu dhamira yangu ya kutaka kuwania urais. Kwa dakika kadhaa Mzee Mkapa hakunijibu kitu. Na unajua unapoenda kwa mtu unaeleza halafu hakujibu kitu, psychologically unaanza kujiuliza, je, umefanya nini? Unajuta saa nyingine hata kwenda kumuuliza hiyo issue. Lakini baada ya kitambo kidogo kupita alinijibu. Nakumbuka maneno yake na nukuu, "John, kamtangulize Mungu. Kama dhamira yako itakubalika na Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Kinyume chake hutaweza, haitawezekana." Mwisho wa kunukuu. Kusema kweli nilichanganyikiwa kidogo, nisielewe anamaanisha nini, kwa sababu binafsi nilitarajia atasema ataniunga mkono au la, lakini akaniacha kwenye mataa hivyo. Hata hivyo nikachukua ushauri wake wa kumtanguliza Mungu na hatimaye nikachaguliwa kuwa rais wa awamu ya 5 wa nchi yetu ya Tanzania. Asante sana Mzee Mkapa. Namshukuru sana Mzee Mkapa, na kwa ujumla naweza kusema kuwa kwa kipindi kifupi nilichomfahamu nimeweza kugundua kwamba Mzee Mkapa ni mcha Mungu na ni mtu mwenye kumtanguliza Mungu kwenye masuala yake mengi. Ni msomi mzuri, ni mtu mwenye kujiamini, ana msimamo na anayejua mwelekeo anaoutaka, ana upendo wa kweli na sio mnafiki, mtulivu kwa mambo ya kitaifa, mzalendo, mwanafunzi mwadilifu wa sera na falsafa za baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na pia ni mwanadiplomasia mzuri.